Naweza nikasema mwenyekiti wa Malaigwanani, hata kama Malaigwanani wanarungu, kuna Malaigwanani wengi hapa wamebana kwenye nyanda za malisho.
Kitejo eneany ilarikok taata eetu yiok taata nena olong amu etigira yiok nkolong'i kumok enaa taata epuo aasaki yiok enaasi mikiingil ninye aoshoki olee kura kaing'orisho pookin amu ina olong. Ntomonok amu yiok enekinyi ntae.
Kwa kauli ambayo sisi tumekuja hapa kina mama, tulikuwa tumekuja kusikiliza tu. Kama leo tatizo letu halitatatuliwa, hata hizo kura mnazotaka kwetu hamtapata tena.
Tuna jamaa yetu moja ilifika hapa anaitwa Ambura, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji na amepiga eneo hii. Na tukaona huyu bwana yuko vizuri. Lakini baadaye tukasikia kwamba ile bwana naye ametolewa. Baada ya kutolewa akaingia kwenye tukapata chama mbili ya wafugaji kama Chadema na CCM. Kwa hiyo hebu tuwekee wazi, wanakito tunaona shida, tunapenda viongozi wetu wa kutoka taifa, lakini mara nyingine uweni ukweli na uwazi. Ndio maana kwamba mwenyekiti Saili anasema kwamba wakuliotumwa manake ni nini? Hakuna utaratibu sisi wafugaji tugawane au watoke chama nyingine kwenda nyingine. Hapo hebu wekeni vizuri baadaye ili vichwa aelewe vizuri.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Hizi ni hofu za baadhi ya wafugaji Maasai wakizungumza mbele ya mwenyekiti wao ambaye amefika hapa Kiteto, Bwana Mrida Mshota. Pamoja na mambo mengine, amekuja kusikiliza kero za wafugaji ambazo zimedumu kwa muda mrefu na hazijatatuliwa. Lakini hata hivyo, wafugaji hao wamemtaka kiongozi huyo wa ngazi za juu kabisa kuwatatulia changamoto. Lakini kabla ya hapo, taarifa ya wafugaji ikasomwa na kiongozi wao ambaye ameeleza kile ambacho wafugaji hao wamekuwa na changamoto nacho. Na hii ni Mudisha TV. Jina langu ni Mohamed Amani.
Wafugaji, maisha yetu. Na kwenda kusoma risala ya chama cha wafugaji wilaya Kiteto kumsomea mwenyekiti wetu wa taifa. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote chama cha wafugaji wilaya Kiteto kinakukaribisha katika wilaya ya Kiteto tukiwa na kauli mbiu isemayo ufugaji ni maisha yetu na maisha yetu ni ufugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Kiteto ilizaliwa mwaka 1974 na ni moja kati ya wilaya tano za mkoa wa Manyara. Wilaya imepakana na wilaya za Kongwa mkoa wa Dodoma upande wa kusini, wilaya Kilosa mkoa wa Morogoro kwa upande wa kusini, mashariki imepakana na wilaya ya Kilindi mkoa wa Tanga, kaskazini wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara na wilaya ya Chamwino na Chemba mkoa wa Dodoma kwa upande wa magharibi, na eneo la wilaya ni jumla ya kilomita za mraba 16,685. Hali ya chama chetu cha wafugaji kwa sasa kwa wilaya yetu ya Kiteto ni nzuri na wafugaji wana imani kubwa sana kwa chama chao na viongozi wao wa kitaifa. Mafanikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji wa wilaya ya Kiteto wanaishukuru kwa dhati serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kujalia kwa ajali wafugaji pamoja na ufugaji nchini Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2022-2023 kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi inayoongozwa na Mheshimiwa Abdallah Ulega, wilaya ya Kiteto imepata fedha za kutengeneza miradi ifuatayo ili kuboresha afya ya mifugo pamoja na maslahi ya wafugaji. Moja, ujenzi wa majosho sita ya Lolera, Lerugu, Mwitikila, Katikati, Chapakazi pamoja na Ngaguru. Pili, kila josho linafanya kazi Wilayani Kiteto ilipatiwa dawa zenye ruzuku ili kuwafanya wafugaji kuogesha mifugo yao kwa bei nafuu. Tatu, Wizara ya Mifugo ilishiriki katika zoezi la utengaji wa maeneo ya malisho katika kongani za Olengapa, Alole, Kimbo na Palai ikiwa ni pamoja na kutangaza kongani hizo za Olengapa kwa GN namba 718 ya tarehe 28 Septemba ya mwaka 2021 na kongani za Alole na Palai na Kimbo kwa GN namba 597 ya tarehe 7 Oktoba 2022 kupitia sheria ya The Grazing Land and Feed Resources Act CAP 180. 4. Ukarabati wa lambo moja la mifugo la Kaiwangu lililopo kijiji cha Ndedo, kata ya Ndedo. 5. Kupitia vifo vya mifugo kutokana na ukame iliyoikumba wilaya ya Kiteto, Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wa mifugo na uvuvi, alifika na kutupatia neno la pole na kuahidi kuwa serikali itasaidia katika uboreshaji wa nyanda za malisho. 6. Serikali kupitia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu iliwezesha na kufanya mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji katika wilaya nzima ya Kiteto. 7. Kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Kiteto imejengewa madarasa 57 ya shule shikizi, madarasa 44 shule sekondari, shule mpya mbili za sekondari pamoja na vituo viwili vya afya. Changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio ya jitihada za wafugaji pamoja na serikali, bado wafugaji wa wilaya ya Kiteto wanakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, maeneo yao yaliyotengwa kwa ajili ya malisho kutoheshimiwa. Hii inatokana na kutoheshimu kwa mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyowekwa na hivyo matumizi mengine ya ardhi kama vile kilimo, vitongoji holela kuanzishwa kiholela kwenye baadhi ya maeneo yote ya malisho. Mbili, maeneo yaliyotangazwa kwenye gazeti la serikali GN 718 na GN 597 ambao bado wavamizi wanaingia na kufanya shughuli za kilimo. Pia kuna vijiji ambavyo vilifanya mpango wa matumizi bora ya ardhi 2020 14, 2020 16 ambavyo ni Ndorkon, Ndaleta, Mtikila, Kimwa, Lodopesi, Usero Sudan, Ndrikishi na vingine, lakini mpaka sasa wavamizi wameendelea kufanya shughuli za kilimo katika vijiji hivyo. Nne, vifo vya mifugo vya mara kwa mara kutokana na ukame na uvamizi wa maeneo yao ya malisho. Mfano, kipindi cha miezi miwili ya Disemba na Januari 22-23 zaidi ya ng'ombe 2517 walikufa wilayani Kiteto. Tano, mifugo na ardhi ya wafugaji kutaifishwa na hifadhi za Mkungunero. Sita, mgogoro wa mipaka kati ya mkoa wa Manyara, Tanga inapelekea mauaji, uharibifu wa mali na uvamizi na upotevu wa maeneo ya malisho. Saba, wafugaji kunyang'anywa eneo la malisho na kampuni ya Jatu katika kijiji cha Ilera. Mapendekezo yetu juu ya utatuzi wa changamoto. Moja, maeneo yote yaliyotangazwa kupitia gazeti la serikali kwa kutoa tamko rasmi kwa maeneo hayo yote husika kuzuia wavamizi wasiendelee na shughuli za kilimo katika maeneo husika, pamoja na baadhi ya vijiji vilivyofanya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Halmashauri ya wilaya pamoja na vijiji vitenge bajeti ya kuweka msukumo katika kuboresha na kusimamia nyanda za malisho zilizotengwa katika wilaya ya Kiteto. Mbili, serikali ibainishe mipaka kati ya Mkungunero kijiji cha Rikiushi Waibwa ili kutatua mgogoro wa mipaka kati ya kijiji hicho na Mkungunero. Nne, serikali ibainishe mipaka ya mkoa wa Manyara, Tanga kutengeneza alama za kudumu zitakazoheshimisha pande zote ili Kumaliza kero kwa wafugaji wanaoathirika sana kutokana na mgogoro wa mpaka huu. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Wafugaji Taifa ni sauti yetu wafugaji. Hivyo tunakuomba utusaidie kufanya yafuatayo. Moja, kupeleka salamu na shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada zake za kuboresha maisha ya wafugaji. Mbili, kuishauri serikali pamoja na kutoa ushirikiano katika kutatua changamoto za wafugaji wa Kiteto pamoja na nchi nzima.
Na kisha kiongozi huyu wa chama cha wafugaji hapa nchini akawatoa wasiwasi wafugaji hawa Kiteto, na hapa anasema. Na kisha kiongozi huyu wa chama cha wafugaji hapa nchini akawatoa wasiwasi wafugaji hawa Kiteto, na hapa anasema.
Na hao watu wanaojihusisha na uhalifu wa kuchukua maeneo ya wafugaji, mimi naomba yafike mwisho. Na mimi kama mwenyekiti lazima tuchukue hatua. Nimepata risala yenu ambayo imesomwa hapa. Ndugu makamu mwenyekiti, hiyo risala tutaichukua kama ilivyo, kwa sababu Watanzania wamenipa ridhaa ya kusimamia hii sekta ya mifugo, na mimi niwaambie sitawaangusha. Lakini mimi sijaja Kiteto kuja kutafuta fedha kwa ajili ya mimi kujikimu. Mimi ni mfugaji, nimezaliwa kwenye ng'ombe. Kama alivyosema makamu mwenyekiti, mimi ni Mtaturu, wengine wanatania wa Mang'ati. Mimi nimezaliwa kwenye ng'ombe na ninafuga na nina familia ambayo kazi yao ni kuchunga ng'ombe na kunywa maziwa ya ng'ombe, na ninasomesha watoto wangu kwa sababu ya ng'ombe. Mimi sina biashara zingine.